Nikusalimie kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto nne ambazo unatakiwa uwe makini nazo sana. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa nywele zako zinaongezeka urefu ndotoni. Ina maana Mungu anataka ujitie moyo kama Daudi alivyojitia moyo. Lakini pia Mungu anataka uzidi kuji-encourage. Yawezekana ulikuwa unataka kukata tamaa, kwa hiyo Mungu anataka ujitie moyo, kwa sababu ungekuwa unachanwa nywele na mwingine, ina maana unatiwa moyo na mtu mwingine, lakini kwa sababu unaona nywele zako zinajiongeza zenyewe, Mungu anataka ujitie mwenyewe. Wenda unapitia kipindi ambacho sio. Cha pili ni unapoona unapita darajani na unaona watu wanaogelea na wewe unajipiga selfie, ina maana Mungu anataka uanze kujifurahisha. Wenda unapitia kwenye majaribu au kipindi kigumu, maana kupita darajani ni kipindi cha kupitia magumu, japo kwa msaada wa Mungu. Tatu, unashangaa unatembea na ufiki unakokwenda, na unashangaa ufiki unakokwenda. Kwa hiyo Mungu anataka uanze kujua njia sahihi katika safari ya maisha yako. Usifanye vitu bila kufikiri, lakini pia usipige hatua bila kutafakari unaelekea wapi. Ukipanda gari usilojua unaenda wapi, huwezi ukafika. Lakini pia nne ni ndoto unashangaa mtu anachukua pesa baadhi kutoka kwako na anazitupa au anazitapakanya au anaziharibu, ya maana utapoteza. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusimamia uchumi wako, biashara zako, kazi zako. Hapo ndipo utaweza kushinda na kufanikiwa. Asante sana.